Bwana Yesu asifiwe. Nakusalimu katika jina la Mfalme Yesu. Karibu katika kipindi kizuri asubuhi ya leo. Nataka kutamka neno la baraka kwa maisha yako. Naitwa Nabii Olivia, nimeokoka, nampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Nataka niombe na wewe. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa kuishi kwa mtu huyu. Asante kwa kumbariki katika kazi ya mikono yake. Asante kwa sababu asubuhi ya leo neno lako linaenda kuponya kabisa moyo wake. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Ni wakati mwingine tena leo nataka kusema na wewe kwa habari ya kuamini. Je, unaamini? Je, unajua ya kwamba Bwana anaweza kukusamehe na akikusamehe anatenda muujiza? Yuko mtu ambaye alirehemiwa na Mungu, na baada ya Yesu kumrehemu akapokea muujiza wake. Muujiza ni chakula cha mwamini. Mtu ambaye umeshampa Yesu maisha yako, unatakiwa kutembea na kuishi katika miujiza, kuishi kwa imani, kula kwa imani, kuvaa kwa imani, kukaa kwa imani. Huyu mtu alikuwa na changamoto kama ambazo na we unazo, lakini tunaona neema ya Mungu ilikuwa ni kubwa katika maisha yake. Twende pamoja na mimi katika kile kitabu cha Marko sura ile ya 46, nikueleze habari za mtu huyu, na na hakika Mungu ataponya moyo wako, atauisha nafsi yako, atatenda muujiza katika maisha yako. Wakafika Marko 10:46, wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akilishika njia pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo yule muombaji kipofu alikuwa ameketi katika njia, kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama, muiteni. Wakamwamuru yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akarukaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Asubuhi ya leo nilikuwa nataka kusema, unapoinua imani yako na kuomba rehema kwa Mungu, muujiza ni lazima. Chochote ambacho unakifanya kipindi hiki, fanya kwa bidii. Tunaona huyu mtu alikuwa amesikia habari za Yesu, watu wakawa wanamzuia, watu wakawa wanamwambia kwamba asiende, lakini yeye aliitii sauti ya Mungu akamfuata Yesu. Pamoja na changamoto ya kukataliwa, lakini alimfuata Yesu. Na tunaona pale mbele akawa anasema Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Alikuwa anahitaji toba, anahitaji utakaso. Wakati ambao unataka kufanya kitu watu wanakunyamazisha, usiache. Wakati ambao unaanzisha biashara inasuasua, ama huduma ama kazi yoyote ambayo unatamani kwenda kuisomea, watu wanakunyamazisha, usiache. Huyu mtu hakuacha, aliomba rehema kwa Mungu. Unapogundua umekosana na Mungu kwa namna yoyote, omba rehema, tengeneza ili upokee muujiza wako. Tunaona anasema wakamuita yule kipofu akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Utakapokazana kumwishia Mungu, utakapokazana kutii na kushika maagizo ya Mungu, sauti ya Mungu itaongea na wewe na Mungu atakutokea tena katika hitaji lako. Utainuka na utasikia tu vitu vimekuwa vyepesi. Akatupa vazi lake, akarukaruka, akamwendea Yesu. Ninaomba katika jina la Yesu, tatizo lolote ulilo nalo, msongo wowote wa mawazo ulio nao, inuka, tembea. Mungu anakuita, anataka kufanya jambo jipya katika maisha yako. Biblia inasema akamwambia, wataka nikufanyie nini? Asubuhi ya leo Nabii Olivia anakuuliza, unataka Mungu akufanyie nini? Je, unatamani kufanya nini mwaka huu? Ni kitu gani kimekuwa jaribu kwenye maisha yako? Una desire gani kwa Mungu? Unataka afanye nini katika maisha yako? Kile ambacho unaamini umetamka kimoyomoyo, katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, na kibariki na achilia neema ya Mungu kikafanikiwe kwako. Yule kipofu akamwambia, nataka nipate kuona. Yeye alikuwa na changamoto ya kutokuona. Wewe leo una changamoto gani? Yesu anakuuliza asubuhi ya leo, unatamani akufanyie nini? Anaweza, ana nguvu, ana mamlaka, ni mtenda miujiza. Huyu alipata kuona. Ninaomba ukaone kazi yako, ninaomba ukaone mtu sahihi katika maisha yako, Ninaomba ukaone huduma sahihi katika maisha yako, ukaone nyumba yako, ukaone mashamba yako, ukalime na ukavune. Tunaona anamwambia nenda zako, imani yako imekuponya. Asubuhi ya leo nasema inua imani yako, muishie Mungu, wasamee watu, wainue wengine, watetee, wapiganie, pinga ukatili na usome neno la Mungu na ufanye kazi kwa bidii. Huyu mtu alikatishwa tamaa lakini hakuacha, na baadaye tunaona alimuona Yesu. Na wewe unanitazama asubuhi ya leo, changamoto yote inayokuja kukuzuia usifike kwenye muujiza wako, naomba neema ya Mungu ya kukuokoa. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Asante, ulitenda muujiza kwa Bartimayo kipofu akapata kuona tena. Nafungua maisha ya mtu huyu, nafungua kazi, nafungua biashara, nafungua huduma yako, nafungua mwenendo halisi wa maisha yako. Pokea afya njema katika jina la Yesu nimeomba. Mungu wangu akutunze.